Labda inawezekana wote mnafanya kazi, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Kwa hiyo ikishakuwa na ile mentality kwamba yes, I can do without you, na hiyo ndo kubwa sana ambayo sasa hivi inaleta shida. Kwa hiyo hapa kuna kama sehemu maeneo matatu ya wasomi kwa wasomi na ndoa nyingi ambazo zinazovunjika kwa utafiti ulioonyeshwa hivi karibuni ni ndoa za wasomi, kwa sababu mtu anaona kwamba mimi naweza kuishi bila wewe. Sasa kama mtu alipwa mshahara labda milioni 3 au unafanya biashara unapata pesa, then unaona naweza nikaondoka. Zamani mtu akifukuza anarudi kwa wazazi wake, lakini sasa hivi mtu anaweza akajitegemea mwenyewe pasipo, anaona naweza nikaishi bila wewe. Kwa ile automatically makosa madogo yakitokea, mtu anaweza kusema okay, kwa nini niteseke? Anaweza akaenda akaamua akajenga nyumba akaishi, anaweza kuwa na gari lake na kwa hiyo watoto wake anaweza akawalea pasipo wewe. Naona, lakini tujue kwamba malezi ni ya pande zote mbili. Watoto wanalelewa na mama peke yake, kwa sababu mara nyingi baba hawezi, wengi sisemi hawawezi, wengi hatuwezi kusema tuwalee watoto kwa sababu maana yake kama baba akiachana mama ataoa mke mwingine, then ule mama mwingine atakuja ku take over. Kwa hiyo baba wala hana time na wale watoto, lakini mara nyingi mama akiachana anabaki na watoto wake. Kwa hiyo malezi ya mtoto bila baba au bila mama bila baba inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ule mfumo nazungumzia tu vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, ni inawezekana ni pia ni mfumo dume na mfumo jike na kwa hiyo hiyo inachangia ni jambo lingine. Lakini jambo lingine la tano ambalo nimeliangalia mimi binafsi kwa kipindi hiki ambacho nimefanya utafiti wangu wa observation, na kuna kipindi pia nilifanya utafiti wa kuuliza watu maswali kujua.